Kipo kisa kimoja cha malaika wawili, mmoja mkubwa mwingine mdogo, walifanya safari. Wakatembea mchana kutwa na usiku kulipokucha wakatafuta hifadhi. Malaika wale wawili wakaenda kugonga katika nyumba moja ya mtu tajiri. Pale walipokwenda kugonga wakapokelewa. Jumba lake lilikuwa ni kubwa mno, lakini alipopokea wageni wale ambao hakuwajua kama ni malaika, akawalaza malaika wale katika sehemu anayotunza vitu vyake vibovu. Aliwalaza store. Malaika wale wawili wakalala pale pasipo kulalama. Asubuhi kulipokucha, wakaona nyumba ya yule tajiri imepasuka ufa mkubwa. Yule malaika mkubwa akamwelekeza yule mdogo wasaidiane, wakasaidiana kuuziba ule ufa. Halafu wakatoka wakaendelea na safari yao. Basi wakatembea tena mchana kutwa, usiku palipokucha, mara hii wakawa wamefika pahala ambapo kuna kijumba kidogo cha masikini. Wakagonga na kuingia kwa yule masikini, akawapokea vizuri sana kwa moyo mzuri. Alikula nao kile alichokula yeye, akanywa nao kile alichokunywa yeye. Halafu akawalaza pahala pazuri panapofanana tu na pale alipolala yeye. Malaika wale wakalala kwa furaha usiku ule. Asubuhi palipokucha, wakasikia kilio nje. Walipotoka nje, wakakuta wale masikini mke na mume wanalia. Kilichowaliza ng'ombe waliokuwa wakimtegemea kuendesha maisha yao, aliyekuwa akiwapa maziwa wanayokunywa na kuuza mengine wakapata chakula, amekufa. Yule malaika mdogo kwa uchungu akaongea akilalama, akamsema yule malaika mkubwa akimwambia, imekuwaje tulipokwenda kwa yule tajiri mwenye kiburi ukamsaidia kwa kuziba ufa wa nyumba yake, lakini tumekuja kwa huyu maskini mwema, ila yeye umeacha mpaka kifo kimemchukua ng'ombe wanayemtegemea kwa maisha yao. Yule malaika mkubwa akatoa majibu ya hekima kwelikweli, akamwambia yule malaika mdogo ya kwamba si kila kitu kiko kama vile uonavyo kwa macho yako ya kawaida. Kisha akamtafsiria maana ya matendo yake, akamwambia, katika nyumba ya yule tajiri niliuziba ule ufa kwa sababu pale ulipochanika ule ufa, kama angekuja na kutaka kujenga, angebaini chini palikuwa na dhahabu nyingi tu. Dhahabu ile ingeongezeka kwake, ingeongeza utajiri wake, ingemwongezea kiburi chake. Kwa hivyo sikulitaka hilo. Lakini usiku tulipolala hapa kwa masikini, alikuja malaika mtoa roho, na alikuja akiwa na amri ya kuja kuchukua roho ya huyu mwanamke, mke wa huyu masikini. Na mimi kwa huruma nikamuomba, basi mwachie mkewe, ila kwa fidia chukua roho ya ng'ombe wao. Na hiyo ndio sababu akafa yule ng'ombe, lakini kwa kafara ya kunusuru maisha ya mke wa huyu masikini. Kwa hivyo maishani si kila unachokiona kiko namna ile ambayo unaiona kwa macho yako ya kawaida. Vingine vina siri ndani yake. Hadithi hii ya hawa malaika wawili inatupeleka vizuri katika sehemu ya pili ya simulizi ya Nabii Yusuf. Kila jema lililokuwa likitokea kwenye maisha ya Yusufu lilibadilika na kuleta mtihani, na kila lililokuwa mtihani likazaa jambo jema mbele. Yusufu kupendwa sana na baba yake kukamletea shida kwa ndugu zake, mpaka wakampangia njama za kumuua. Wakamtupa kisimani na baadaye kumuuza utumwani. Kuuzwa utumwani ni jambo baya, lakini likaleta kheri mbele yake. Akaenda kuishi katika kasri la kifalme aliponunuliwa na waziri katika serikali ya Firauni. Uzuri wa sura, maumbile na tabia aliyojaliwa Yusufu na Mwenyezi Mungu ni jambo jema, jambo zuri. Yenyewe ikaleta shida ya kupendwa na mke wa bosi wake, na hata ikapelekea Yusufu kudhulumiwa na kufungwa gerezani. Gereza ni jambo baya, lakini ndiyo ikawa njia ya Yusufu kutambulika mbele ya mfalme, na hata baadaye mfalme akamteua Yusufu kuwa mtawala mkuu wa Misri. Mamlaka yote akamkabidhi yeye.
Hakika kila jambo baya linalokuja maishani mwako huleta jema ama huzaa jema, na kila jema linalokuja kuwa nalo makini, yaweza kuwa lenyewe ndio litakalozaa mtihani katika maisha yako. Karibu kuitazama sehemu ya pili ya simulizi ya kisa cha Nabii Yusuf.
The Storybook.
Miaka ile 7 ya shibe ikapita, ikaanza miaka 7 ya njaa kama alivyokuwa ametabiri Yusufu. Basi inasemwa ya kwamba nchi nyingine zote zilikumbwa na njaa kali wakati huo, lakini Misri pekee ndio ilikuwa na chakula. Lakini baada ya muda kwenda, njaa ikaanza kuingia Misri. Wakati wananchi wa Misri walipoanza kuona njaa, walimlilia Farao mfalme wao awape chakula, naye Farao akawaambia Wamisri wote, nendeni kwa Yusufu, atakalowaambia fanyeni. Njaa ikazidi kuwa kali na kuenea katika nchi yote. Kwa hiyo Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri chakula. Hata watu toka kila mahali duniani walikuja Misri kwa Yusufu kununua nafaka, kwani njaa ilikuwa kali duniani kote. Basi taarifa zile zilisambaa kote ulimwenguni mpaka Palestina alipokuwa akiishi Yakobo na watoto wake wengine. Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 42 aya ya kwanza mpaka ya 38 inasimulia. Yakobo alipopata habari kwamba kulikuwa na nafaka huko Misri, akawaambia wanawe, mbona mnaketi mkitazamana tu? Nimesikia kwamba Misri kuna nafaka. Nendeni huko mkanunue nafaka, tusije tukafa njaa. Hivyo wale ndugu 10 wa Yusufu wakaenda Misri kununua nafaka. Lakini Yakobo ambaye ni baba wa Yusufu hakumwacha Benyamini nduguye Yusufu aende pamoja nao, maana aliogopa ya kwamba angeweza kupata madhara. Basi wana wa Israeli, yaani wale ndugu zake Yusufu, nao wakafika Misri wakiwa miongoni mwa wanunuzi wengine wa nafaka. Wakati huo Yusufu alikuwa ndiye mkuu huko Misri, na yeye ndiye aliyehusika na kuwauzia watu wote nafaka. Basi kaka zake wakaja na kumuinamia Yusufu kwa heshima. Yusufu alipowaona kaka zake akawatambua, lakini akajifanya kana kwamba hawafahamu. Akasema nao kwa ukali, akawauliza, mmetoka wapi nyinyi? Wakamjibu, tumetoka nchi ya Kanaani, tumekuja kununua chakula. Ingawa Yusufu aliwatambua kaka zake, wao hawakumtambua. Basi Yusufu akakumbuka ndoto zake za zamani juu ya kaka zake, akawaambia, nyinyi ni wapelelezi, mmekuja kupeleleza udhaifu wa nchi yetu. Wao wakamjibu, sivyo bwana wetu, sisi watumishi wako tumekuja kununua chakula. Sisi ni ndugu, wana wa baba mmoja. Sisi ni watu waaminifu na wala si wapelelezi. Lakini Yusufu akaendelea kuwachemsha, akasisitiza, sivyo, mmekuja hapa ili kupeleleza udhaifu wa nchi yetu. Wakamwambia, sisi watumishi wako tuko ndugu 12, wana wa mtu mmoja, mwenyeji wa nchi ya Kanaani. Mdogo wetu mmoja amebaki na baba nyumbani, na ndugu yetu mwingine ni marehemu. Yusufu akaendelea kuwatisha, akawaambia, ni kama nilivyosema, nyinyi ni wapelelezi tu. Hivi ndivyo mtakavyojaribiwa. Na hapa kwa jina la Farao kwamba hamtatoka hapa mpaka mdogo wenu atakapokuja. Mtumeni mmoja wenu akamlete huyo mdogo wenu, wakati wengine wenu watangoja hapa wakiwa wamefungwa gerezani. Hapo ndipo maneno yenu yatakapojulikana ukweli wake, la sivyo na hapa kwa jina la Farao kwamba nyinyi ni wapelelezi. Baada ya mazungumzo hayo, akawatia wote gerezani kwa muda wa siku 3. Siku ya tatu Yusufu akawaambia, kwa kuwa mimi ni mcha Mungu, fanyeni hivi ili mpate kuishi. Kama kweli nyinyi ni watu waaminifu, mmoja wenu na abaki kifungoni, na wengine wawapelekee nafaka jamaa zenu wenye njaa. Kisha mleteni kwangu ndugu yenu mdogo. Hii itathibitisha ukweli wa maneno yenu, nanyi hamtauawa. Basi wakakubali kufanya hivyo. Kisha wakasemezana wao kwa wao, kweli sisi tulimkosea ndugu yetu, ingawa tulimuona akisononeka rohoni mwake, sisi hatukumjali hata alipotusihi. Ndio maana tabu hii yote inatupata. Maneno haya ya hawa ndugu yalikuwa ni kulalamika, wakiamini leo wanapata kadhia hii wanayokutana nayo Misri kwa sababu ya laana ya uovu waliofanya kwa Yusufu. Walimtendea uovu Hata alipokuwa akiwabembeleza wasifanye hivyo, hawakumjali. Reubeni yule ambaye wakati wanataka kumuua Yusufu yeye alimtetea, akawaambia wenzake, "Je, mimi sikuwaambieni tusimdhuru? Lakini nyinyi hamkunisikiliza. Sasa tunaadhibiwa kwa ajili ya damu yake." Wao hawakujua kuwa Yusufu alikuwa akielewa yote wanayoyazungumza, wanayosemezana. Walidhani haelewi lugha yao, kwa maana wakati wa mazungumzo yao walitumia mkalimani baina yao. Yusufu alikuwa akiongea lugha inayotumika Misri, wao walikuwa wakiongea lugha ya kwao, na mkalimani alikuwa akiwafasiria mazungumzo yao. Yusufu akaenda kando kwa uchungu, akaangua kilio. Alipotulia baada ya kulia, akarudi na kuzungumza nao. Kisha akamkamata Simeoni na kumtia pingu mbele ya macho ya wale wenzake ili abaki pale. Basi ndugu zake Yusufu wengine wakaruhusiwa warudi nyumbani kwao, wapeleke chakula na waende wakamchukue huyo mdogo wao wamlete pale, ili ithibitike kwamba kweli wao hawakuwa wapelelezi. Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 42 kuanzia mstari wa 25 inaendelea kusema ya kwamba Yusufu akatoa amri mifuko yao ijazwe nafaka, kila mmoja wao arudishiwe fedha yake katika gunia lake na wapewe chakula cha njiani. Wakafanyiwa mambo hayo yote, wakatwishwa punda wao mizigo yao ya nafaka, wakaondoka. Ikawa walipofika mahali pa kulala wageni huko njiani, mmoja wao akafungua gunia lake ili apate kumlisha punda wake, akashangaa kukuta fedha yake mdomoni mwa gunia lake. Akawaambia ndugu zake, fedha yangu imerudishwa, hii hapa mdomoni mwa gunia langu. Waliposikia hayo wakafa moyo, wakatazamana huku wakitetemeka na kuulizana, ni jambo gani hili alilotutendea Mungu? Lilikuwa ni swali la majuto, wakikumbuka uovu waliomtendea Yusufu ndugu yao na hayo mambo wanayokutana nayo leo ya mauzauza. Walipowasili nchini kwao huko Kanaani kwa baba yao Yakobo, walimsimulia yote yaliyowapata. Wakamwambia, mkuu wa nchi ile alisema nasi kwa ukali na kutushuku kwamba sisi ni wapelelezi nchini mwake, lakini sisi tulimweleza kuwa sisi ni watu waaminifu na wala si wapelelezi. Tulimweleza kuwa sisi tuko ndugu 12 wa baba mmoja, na kwamba mmoja wetu ni marehemu na yule mdogo yuko nyumbani nchini Kanaani pamoja na baba yetu. Ndipo mkuu wa nchi hiyo akatuambia, hivyo ndivyo nitakavyotambua kama kweli nyinyi ni watu waaminifu. Mwacheni kwangu ndugu yenu mmoja, nanyi wengine mpeleke nafaka nyumbani kwa jamaa zenu wenye njaa. Kisha mleteni kwangu huyo ndugu yenu mdogo, na hapo nitajua kuwa nyinyi si wapelelezi, ila ni watu waaminifu. Mkifanya hivyo nitamwacha huru ndugu yenu, nanyi nitawaruhusu kufanya biashara katika nchi hii. Walipokuwa wanamimina nafaka kutoka magunia yao, walishangaa kuona kila mmoja wao amerudishiwa kifuko chake cha fedha ndani ya gunia lake. Walipoona hayo, wote pamoja na baba yao wakashikwa na hofu. Baba yao Yakobo akawaambia, mnanipokonya watoto wangu. Yusufu hayuko, Simeoni hayuko, sasa mnamtaka kumchukua na Benyamini. Yote hayo yamenipata. Hapo Reubeni akamwambia baba yake, nisipomrudisha Benyamini, waue wanangu wawili. Mwache Benyamini mikononi mwangu, nami nitamlinda na kumrudisha kwako. Lakini baba yake akamjibu, mwanangu hatakwenda nanyi, ndugu yake amekwisha fariki, naye peke yake ndiye aliyebaki. Mimi ni mzee mwenye mvi, ikiwa kijana huyu atapatwa na madhara yoyote katika safari mtakayofanya, basi mtaniua kwa huzuni.
The Story Book.
Tukiigeukia imani ya Kiislamu inasimulia tofauti kidogo na Biblia. Mafundisho ya Kiislamu yanaeleza ya kwamba sasa miaka ile ya njaa iliyotabiriwa na Nabii Yusuf ikaanza kuinyemelea Misri. Njaa ziliingia katika miji yote, na mji ambao baba yake Yusufu aliishi Palestina ikawa ni mojawapo ya miji ambayo ilikumbwa na njaa kubwa, njaa kali. Ila kwa nchi ya Misri, kulingana na chakula kilichokuwa kimehifadhiwa, kulingana na maarifa ya Yusufu, hakukuwa kabisa na njaa na chakula kilikuwa cha kutosha kama mchanga wa bahari. Kitendo hicho kikapelekea nchi za jirani kupata taarifa ya kwamba nchi ya Misri kuna mfalme mwenye hekima kubwa ambaye amehifadhi chakula na wala hakuna shida ya chakula, na ya kwamba anatoa sadaka, watu wanunue chakula wapeleke nchini mwao.
kwa wale wanaohitaji na wenye njaa. Yakub ambaye kwenye Biblia anatajwa kama Yakobo na watoto wake walipata taarifa hiyo, na kwa kuwa walipatwa na janga hilo la njaa, hivyo basi Yakub akawaambia watoto wake, nendeni Misri mkanunue chakula, maana kule kuna mfalme hodari aliyehifadhi chakula anawauzia watu, na nyinyi nendeni tusije tukafa njaa. Hawakujua sasa wanakwenda kwa Yusufu waliyetaka kumuua na kumuuza utumwani. Wakaondoka kwao wakaingia Misri, na Yusufu ghafla akaona jopo la ndugu zake wanaingia. Kwa uwezo wa Mungu alipowaona tu aligundua wale ni ndugu zangu waliotaka kuniangamiza, lakini ndugu zake hawakuwa wamemtambua, kwa maana ilikuwa imeshapita takriban miaka 30. Naye Yusufu akawauliza, nyinyi mmekuja mnataka nini? Nao wakamweleza, tumekuja kununua chakula, maana tumepata habari nchi hii kuna kiongozi hodari ambaye ametunza chakula na sisi kule tunaangamia kwa njaa. Yusufu katika kuwaangalia akagundua kuwa hamuoni mdogo wake ambaye wao wawili, yeye na Benyamini, ndio wanashare mama mmoja. Ndipo akapata wasiwasi, huenda wamemuua na huyo mdogo wake wanayeshare naye mama mmoja. Na aliamini wanaweza kufikiri hivyo kwa maana yeye Yusufu na huyo mdogo wake ndio waliokuwa wanapendwa sana na baba yao. Basi akawauliza, baba yenu yuko wapi? Na hamna ndugu zenu wengine? Nao wakamjibu ya kwamba tunaye mdogo wetu, yeye kabaki nyumbani, baba amekataa tusitoke naye, kwa maana tulikuwa na kaka yetu aliyeuliwa na mbwa mwitu, lakini baba anatutuhumu ya kwamba sisi ndio tuliomuua ndugu yetu. Sasa baba haturuhusu hata siku moja kutoka na huyo mdogo wetu. Baba anatutuhumu sisi bila ya sababu. Waliongea hivyo bila kujua kuwa wanayemsimulia jambo hilo ndiye Yusufu mwenyewe. Basi Yusufu akawaambia, mimi nakuambieni, nataka mkaniletee huyo mdogo wenu. Hamuoni mimi ndiye ninayehusika na kupima mazao yote na kugawa? Hivyo kama msipomleta huyo mdogo wenu hamtapata chochote hapa. Ndugu wale wakaona wamepewa mtihani mkubwa kweli kweli. Baba yao hatoweza kuruhusu watoke na huyo mdogo wao, kwa maana tayari hawaamini hao watoto wake. Yusufu akafanya mpango, wakapata chakula na mizigo yao ikafungwa vizuri kabisa, na fedha walizokuja nazo kwa ajili ya kununulia chakula akawarudishia na kuwawekea kwenye mizigo yao. Basi vijana wale wa Yakub walipofika nyumbani wakamweleza baba yao ya kwamba tumekutana na kiongozi na tumemweleza kuhusu familia yetu pamoja na mdogo wetu, naye akasema anataka kumuona mdogo wetu, la sivyo hatutapewa chakula chochote tukienda tena. Basi baba yao akawaeleza, mnakumbuka siku mnaondoka na mdogo wenu mwingine, yaani Yusufu, mlitoa viapo vyote ya kwamba mtarudi naye, na wala hamkurudi naye, mkarudi mnalia hapa, na leo mnataka mumchukue na huyu mkammalize. Vijana wale wakamjibu baba yao kwa kusema, baba, huyu anaonekana ni kiongozi mwema sana, na inaonekana anataka tu kumwona ndugu yetu, ahakikishe tusemayo ni kweli, na ndipo tutapata kila tunachohitaji. Basi Yakub akawaambia, mimi nitawapa mdogo wenu, ila mwenye kumhifadhi ni Mwenyezi Mungu. Yaani akimaanisha ya kwamba Yakub alimkabidhi Mwenyezi Mungu ulinzi wa huyo mtoto wake. Kwa mujibu wa mafundisho ya Waislamu, basi mwishowe baba yao aliwapa huyo mdogo wao ambaye ni ndugu wa Yusufu waende naye huko Misri kama walivyoelekezwa. Ilimlazimu wakubali kufanya hivyo kwa sababu hali ya njaa ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba watu wa hapo kijijini walikuwa wakikaribia kufa kwa njaa. Lakini akawapa ushauri, mtakapofika kwa mfalme msitumie mlango mmoja kuingia, tumieni milango tofauti tofauti. Baba yule aliweka hivyo kama tahadhari, ili ikitokea wakashambuliwa ama kukutana na madhara yoyote, basi asipoteze watoto wote wa kwake. Baada ya safari ndefu ya kuchosha kutokea Palestina mpaka Misri, hatimaye walifika tena Misri kwa mara ya pili. Walipofika Misri wakajitawanya, kila mmoja akapita mlango wake kama walivyoambiwa na baba yao. Basi mlango alioupita mdogo wao Benyamini ndio mlango aliokuwapo amesimama Yusufu. Yusufu alipomuona tu ndugu yake akamkumbatia, akafurahi na kumwambia maneno, mimi ni ndugu yako Yusufu. Akamwelezea vikwazo vyote na visa vyote alivyovipitia tangu alipouzwa utumwani.
Yusufu akamwambia mdogo wake, shida zenu zote zimekwisha. Akawafungashia mizigo mingi ndugu zake, lakini Yusufu alikuwa na hamu ya kubaki na huyu mdogo wake Benyamini, na akafanya namna ya kumbakiza hapo na kumtoa kwenye mikono ya ndugu zake wale waliomtendea yeye uovu. Tukirudi kwenye kurasa za Biblia takatifu yenyewe inasimulia ya kwamba katika sura ya 43 mstari wa kwanza hadi wa 34 imeandikwa, kisha njaa ilizidi kuwa kali katika nchi ya Kanaani baada ya kile chakula walichokuwa wamenunua toka Misri kumalizika. Yakobo akawaambia wanawe, nendeni tena Misri mkanunue chakula kidogo. Lakini Yuda alimwambia baba yake, yule mtu alituonya vikali akasema, sitawapokea msipokuja na ndugu yenu mdogo. Kama utakubali ndugu yetu kwenda pamoja nasi, basi tutakwenda kukununulia chakula. Lakini iwapo hautakubali aende nasi, basi hatutakwenda huko. Kwani yule mtu alituambia waziwazi, hamtaniona msipokuja na ndugu yenu mdogo. Yakobo alihuzunika sana na akasema, kwa nini mkanitia taabuni kwa kumwambia huyo mtu kwamba mnaye ndugu mwingine? Wakamjibu, yule mtu alituhoji kwa makini sana kuhusu mambo yetu na jamaa yetu akisema, je, baba yenu angali hai? Je, mnaye ndugu wengine? Hivyo tulimjibu kulingana na maswali yake. Tungaliwezaje kujua kwamba atatuambia mleteni ndugu yenu? Yuda akamwambia baba yake, niruhusu mimi niende naye ili tuondoke mara moja. Twende tukanunue chakula, tusije tukafa njaa pamoja nawe na watoto wetu. Mimi mwenyewe nitakuwa mdhamini wake. Wewe utanidai mimi nisipomrudisha ukamwona kwa macho yako mwenyewe. Lawama na iwe juu yangu milele. Kama tusingalikawia, tungelikuwa tumekwisha kwenda na kurudi mara mbili. Hapo baba yao akawaambia, haya, kwa vile ni lazima iwe hivyo, fanyeni hivi. Chukueni katika mifuko yenu baadhi ya mazao bora ya nchi yetu, mkampelekee zawadi huyo mkuu. Mchukulieni mafuta kidogo ya mkwaju, asali kidogo, ubani, manemane, kungu na lozi. Chukueni fedha mara mbili ya ile inayohitajika, kwa sababu ni lazima mrudishe fedha ile iliyowekwa mdomoni mwa magunia yenu, pengine ilirudishwa kwa makosa. Mchukueni pia ndugu yenu, mwende kwa huyo mtu. Mungu mwenye nguvu na awajalieni kupata huruma mbele ya mtu huyo. Awaachieni yule ndugu yenu mwingine, na awaachieni na huyu Benjamini mnayempeleka sasa, na wote mrudi pamoja. Kwa upande wangu, ikinipasa kufiwa na wanangu, basi. Hapo wakachukua zile zawadi na fedha mara mbili ya zile za awali, wakaenda Misri pamoja na ndugu yao Benjamin. Walipowasili wakaenda na kusimama mbele ya Yusufu. Yusufu alipomwona Benjamini pamoja nao, akamwambia msimamizi wa nyumbani mwake, wapeleke watu hawa nyumbani, umchinje mnyama mmoja na kumtengeneza vizuri, maana watu hawa watakula nami chakula cha mchana. Msimamizi huyo akafanya kama alivyoagizwa, akawapeleka wale wageni nyumbani kwa Yusufu. Walipoona wamepelekwa nyumbani kwa Yusufu, wakashikwa na hofu, wakasema wao kwa wao, tumeletwa huku kwa sababu ya ile fedha tuliyorudishiwa katika magunia yetu tulipokuja safari ya kwanza. Aliturudishia fedha ile mara ya kwanza ili apate kisingizio cha kutushambulia ghafla na kutunyang'anya punda wetu na kutufanya watumwa wake. Kwa hivyo wakamwendea yule msimamizi wa nyumba ya Yusufu, wakaongea naye wakiwa mlangoni, wakamwambia, samahani bwana, sisi tulikuja hapa mara ya kwanza kununua chakula. Tulipofika mahali pa kulala wageni huko njiani, wakati tukiondoka, tulifungua magunia yetu, tukashangaa kukuta fedha ya kila mmoja wetu mdomoni mwa gunia lake bila kuguswa. Sasa tumeirudisha fedha hiyo. Walimaanisha kwamba kama sababu ni kutaka kukamatwa kwa sababu ya deni la mwanzo kupewa chakula pasipo kukilipia, wamerudisha fedha ile ya deni ili wasiwe na shtaka lolote mbele ya Yusufu. Biblia inaendelea kusimulia ikisema, tumeleta na fedha nyingine kununulia chakula. Hatujui ni nani aliyeweka fedha yetu katika magunia yetu. Yule msimamizi akawajibu, msiwe na wasiwasi wala msiogope. Bila shaka Mungu wenu, Mungu wa baba yenu, ndiye aliyewarudishieni fedha katika magunia yenu. Mimi nilipokea fedha yenu.
Baada ya kusema hivyo kuwatoa wasiwasi, kisha akawaletea Simeoni, yule ndugu yao ambaye walimbakiza katika ile safari ya kwanza, awe dhamana ya wao kwenda na kurudi, wamlete Benjamin. Huyo msimamizi alipowakaribisha nyumbani kwa Yusufu, akawapa maji ya kunawa miguu yao na punda wao akawalisha. Nao wakatayarisha zawadi zao kwa ajili ya Yusufu, kwa sababu walisikia kuwa watakula naye chakula cha mchana. Yusufu aliporudi nyumbani, wakamletea zile zawadi walizokuja nazo na wakamwinamia kumsalimu kwa heshima. Akawauliza habari zao na kusema, mlinisimulia habari za mzee baba yenu. Je, ajambo? Angali hai? Wakamjibu, mtumishi wako baba yetu hajambo na angali hai. Kisha wakainamisha vichwa chini kwa heshima. Yusufu alipoinua macho yake na kumwona Benjamini nduguye, mtoto wa mama yake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake. Mungu na akufadhili mwanangu. Ghafla Yusufu akatoka mahali hapo, kwani machozi yalikuwa yanamlengalenga kwa shauku kubwa juu ya ndugu yake yule mdogo. Akaingia chumbani mwake na akaangua kilio. Baada ya kunawa uso wake, alitoka huku akijikaza, akaamuru chakula kiletwe. Chakula kilikuwa kikichukuliwa kutoka mezani pa Yusufu na kupelekwa kwao, lakini Benjamini alipewa mara tano zaidi ya kiasi walichopewa ndugu zake. Wakanywa na kufurahi pamoja.
The Story Book.
Tukizirudia kurasa za Qur'ani tukufu, inasimulia juu ya njama za Yusufu kutaka kumbakisha yule mdogo wake ambaye wanashea mama. Alitaka ambakishe pale Misri, na sasa atafanyaje ili aweze kubaki naye? Mara hii katika hii safari yao ya pili watakaporudi kwao huko Palestina, yeye anataka kubaki na huyu mdogo wake. Basi Yusufu akaandaa njama fulani. Inasimuliwa Yusufu akafanya mpango na kuwaambia walinzi wake wachukue moja ya pishi ya mfalme waweke kwenye mizigo ya ndugu yake, tena awe ni yule mdogo wake anayetaka kubaki naye. Na halafu walinzi wale watoe tangazo, wanadi ya kwamba pishi ya mfalme imeibiwa na atakayekamatwa nayo atafungwa. Ilimlazimu aandae njama hiyo kwa sababu angetaka kubaki naye huyo ndugu yao pasipokuwa na sababu yoyote iliyolazimu kubaki naye. Wale ndugu zake wasingekubali, kwani bado hajajitambulisha kwao, kwa hivyo hawajui kama yeye ndiyo Yusufu. Na wao pia wamemwahidi baba yao kuwa ni lazima huyo mdogo wao watarudi naye. Basi wale ndugu wa Yusufu walipomaliza tu kupaki mizigo yao na kutaka kuanza kuondoka, mmoja wa walinzi akanadi ya kwamba, jamani, pishi ya mfalme imeibiwa na watu wote walioko humu ndani waweke mizigo yao chini, tunaanza kuwakagua sasa. Askari wakaja haraka haraka wakaanza kupekua mizigo yao mmoja baada ya mwingine. Basi walikagua mpaka walipomaliza na kufika mizigo ya yule mdogo wa Yusufu, Benjamin. Wakafungua wakijifanya wanatafuta tafuta, na Benjamin akawauliza, mnatafuta nini? Wakamjibu, tunatafuta pishi ya mfalme iliyopotea. Lakini kijana akawaambia, sisi sio wezi, tumekuja kwa ajili ya kutafuta riziki tu. Baada ya muda mfupi wakaitoa pishi ile kwenye mizigo ya Benjamin, pishi ambayo walimchomekea makusudi iwe sababu ya kumkamata kwa wizi wa uongo ili abaki pale Misri, abaki na Yusufu. Ndugu zake wakastaajabu sana na kusema, tulijua tu kumbe huyu ni mwizi kama kaka yake. Maana kama yeye ameiba na kaka yake lazima atakuwa alikuwa mwizi. Basi hawa ndugu wa Yusufu kama walivyomtenda Yusufu kumsaliti, sasa mara hii baada ya mdogo wao kukamatwa kwa wizi, hawakutaka kumtetea wala kusikiliza hadithi ya upande wake, ukweli ukoje. Wakamkana na kumsaliti, kumnasibisha kwamba kweli ni mwizi. Na kulingana na kosa hilo la wizi, ikambidi Benjamini afungwe gerezani. Wale ndugu zake wakaona wakirudi nyumbani ingali hawapo na huyo mdogo wao, baba yao angehuzunika sana. Hivyo wakamuomba mfalme pamoja na Yusufu ya kwamba wamwachie huyo mdogo wao arudi kwa baba yao na baadhi kati yao, lakini wamchukue mmoja katika wao ndiye wamfunge mbadala wake. Lakini kiongozi Yusufu akakataa na kusema kwamba kosa la mtu haliwezi kubebwa na mwingine, hivyo mwenye kosa ndiye atakayewajibishwa. Basi walipoona Yusufu amekataa, wakaenda kando kidogo kujadiliana na wakaanza kunong'onezana.
Mlimsikia baba akichukua kiapo mbele ya Mungu, na sisi tuliapa ya kwamba tutarudi na Benjamin. Ndugu wale wakaogopa na kuhisi kwamba baba yao ataona ilikuwa ni njama tu nyingine ya kumpoteza mdogo wao kama walivyofanya kwa Yusufu. Kaka yao mkubwa akaogopa kabisa kurudi kwa baba yake, akaamua kubaki huko huko Misri. Lakini hawakuwa na namna isipokuwa kurudi tu kwa baba yao na kumweleza yaliyotokea. Walipompa taarifa zile, baba yao alihuzunika sana na kuwaambia, mmerudia tena mchezo wenu. Nafsi yenu ikakupambieni jambo ovu mkaliona zuri, na muomba Mungu anipe subira njema. Yakub alijipa matumaini ya kwamba huenda siku moja Mungu akamrudishia watoto wake wote kwa pamoja. Yakub alikuwa na imani kubwa ya dini na alimwamini Mungu ni mkubwa na muweza wa yote. Yakub alimhuzunikia mwanawe Yusufu na sasa amempoteza Benjamin na kaka yao mwingine aliyeamua kubaki huko kuogopa lawama za baba yake. Lakini huzuni kubwa kabisa kwa mzee Yakub ilikuwa ni pale zamani alipompoteza Yusufu, kwani inasimuliwa alilia sana na kwa muda mrefu mpaka macho yake yakapofuka. Watoto wake wakawa wanamfariji baba yao, wanamwambia asihuzunike sana, kwa maana anaweza akaangamia kwa huzuni na masononeko yake makubwa. Yakub akawaambia watoto wake, enyi watoto wangu, msinilalamikie, maana huzuni zangu zote namkabidhi Mungu. Lakini hebu nendeni mkafanye uchunguzi wa heri kumhusu Yusufu na ndugu yake Benyamini. Msikate tamaa na heri ya Mwenyezi Mungu na wema wa Mwenyezi Mungu. Yakub aliwatuma watoto wake waende wakajaribu kuchunguza na kutafuta wapi alipo Yusufu na ukweli wa shitaka linalomkabili Benjamini, na labda huenda Mungu akafanya heri hawa watoto wake huko walikonasa wakatoka na kurudi kwake wakiwa salama. Biblia Takatifu inaposimulia sehemu hii na yenyewe inakuja na hadithi ya kufanana ila ni tofauti kidogo. Mwanzo sura ya 44 inasimulia kwamba kisha Yusufu akampa yule msimamizi wa nyumbani mwake maagizo haya: jaza magunia ya watu hawa kiasi cha chakula ambacho wanaweza kuchukua, na uweke fedha ya kila mtu kwenye mdomo wa gunia lake. Kisha weka kikombe changu kile cha fedha kwenye mdomo wa gunia la yule mdogo wa wote, pamoja na fedha zake ambazo angenunulia nafaka yake. Yule mtumishi akafanya kama Yusufu alivyosema. Kulipopambazuka, wakaruhusiwa kuondoka pamoja na punda zao. Lakini kabla hawajafika mbali kutoka mjini, Yusufu akamwambia mtumishi wake, wafuatilie wale watu mara moja. Utakapowakuta waambie, kwa nini mmelipiza wema kwa ubaya? Je, kikombe hiki sicho anachonywea bwana wangu, na pia hukitumia kwa kutabiri mambo yajayo? Hili ni jambo ovu mlilolitenda. Yule mtumishi akawafuata, na alipowafikia akarudia maneno hayo hayo aliyoambiwa na Yusufu. Kwa hivyo wakakamatwa kwa kosa la kuiba kikombe cha Yusufu, kikombe cha fedha ambacho Yusufu alikitumia kunywea na kinachomsaidia kwenye kubashiri mambo yajayo. Kwenye kujitetea, ndugu wale wakasema, kwa nini bwana wetu, wakimaanisha Yusufu, anasema maneno kama haya? Liwe mbali na watumishi wako wasije wakafanya jambo kama hili, wakimaanisha liwe mbali jambo la wizi, wao hawawezi kufanya jambo kama hilo. Wakaendelea kwa kusema, hata hivyo tulikurudishia zile fedha kutoka nchi ya Kanaani ambazo tulizikuta kwenye midomo ya magunia yetu. Hivyo kwa nini tuibe fedha au dhahabu kutoka nyumbani kwa bwana wako? Ikiwa yeyote miongoni mwa watumishi wako hapa atapatikana nacho hicho kikombe kilichoibiwa, basi na auawe, na sisi wengine tutakuwa watumwa wa bwana wangu. Walitoa kiapo hiki wakijiamini kwamba wao si wezi, hawana tabia ya wizi. Kwa hivyo walijua miongoni mwao hata wakikaguliwa hawawezi kukutwa na hiko kikombe kinachosemwa kimeibiwa. Mtumishi yule akajibu, vema. Sasa wakaanza kuwakagua. Kila mmoja akafanya haraka kushusha gunia lake chini na kulifungua. Mtumishi yule akaanza kukagua mizigo, akianzia na mkubwa wa wote na akaishia kwa mdogo wa wote. Basi kikombe kikapatikana katika gunia la Benjamin. Kwa jambo hili wakararua nguo zao kwa huzuni. Ndipo wote wakapakiza mizigo yao juu ya punda na kurudi mjini, yaani pale Misri. Yusufu alikuwa bado yuko nyumbani mwake wakati Yuda na kaka zake walipoingia.
Wote wakajitupa chini mbele yake. Yusufu akawaambia, ni jambo gani hili mlilolifanya? Hamjui kuwa mtu kama mimi naweza kufahamu mambo kwa njia ya kutabiri? Yuda akajibu, tunaweza kusema nini kwa bwana wangu? Tunaweza kuzungumza nini? Tunawezaje kuthibitisha kwamba hatuna hatia? Mungu amefunua hatia ya watumishi wako. Sasa sisi tu watumwa wa bwana wangu, sisi wenyewe pamoja na yule aliyepatikana na kikombe. Kwa maelezo haya ilikuwa ni kukiri kwamba hawana namna ya kuweza kujitetea, na mpaka hapo wamekwenda na kujisalimisha kufidia kosa la wizi wao, wanajitoa kuwa watumwa kwa Yusufu. Lakini Yusufu alisema, liwe mbali nami kufanya jambo kama hili, yaani kuwachukua wote hao kuwafanya watumwa kwa kosa la mtu mmoja. Yusufu akaendelea kusema, mtu yule tu aliyekutwa na kikombe ndiye atakayekuwa mtumwa wangu, ninyi wengine rudini kwa baba yenu kwa amani. Ndipo Yuda akamwendea na kumwambia, tafadhali bwana wangu, mruhusu mtumishi wako aseme neno. Yuda akaendelea kuzungumza, ulituuliza, je, mnaye baba au ndugu? Nasi tukakujibu, tunaye baba yetu ambaye ni mzee, pia yupo mwanawe mdogo aliyezaliwa katika uzee wake. Ndugu yake amekufa, na huyu mdogo ndiye mwana pekee kwa mama yake aliyebaki, naye baba yake anampenda sana. Ndipo ulipotuambia sisi watumishi wako, mleteni kwangu huyo mdogo wenu ili nimuone kwa macho yangu mimi mwenyewe. Nasi tukakwambia, kijana hawezi kumwacha baba yake, akimwacha baba yake atakufa. Lakini ukatuambia watumishi wako, ndugu yenu mdogo asiposhuka pamoja nanyi kuja hapa, hamtauona uso wangu tena na hamtapata chakula tena. Tuliporudi nyumbani kwa baba yetu tulimwambia lile ulilosema. Ndipo baba yetu aliposema, rudini Misri mkanunue chakula kingine. Lakini tukamwambia hatuwezi kuja Misri mpaka tuongozane na Benjamini ambaye ulitaka kumuona, kwa maana ulisema tukirudi bila yeye hatutaweza kuuona uso wako. Baba yangu alituambia, mnajua mke wangu alinizalia wana wawili, mmojawapo alipotea, nami nikasema hakika ameraruliwa vipande vipande na mnyama, nami sijamuona tangu wakati huo. Ikiwa mtaniondolea huyu tena na akapatwa na madhara, mtashusha kichwa changu chenye mvi kaburini nikiwa mwenye huzuni. Hivyo sasa, kama huyu mdogo wetu hatokuwa pamoja nasi tutakaporudi kwa baba yetu, na kama baba yetu ambaye maisha yake yamefungamanishwa na uhai wa huyu kijana akiona kijana huyu hayupo nasi, hakika atakufa. Na sisi tulimhakikishia baba yetu usalama wa kijana huyu. Nilimwambia, kama sikumrudisha kwako nitakuwa mwenye lawama mbele yako baba yangu maisha yangu yote. Sasa basi, turuhusu sisi kubaki hapa kama watumwa wako, iwe ni fidia ya huyu kijana, kwa maana ninawezaje kurudi kwa baba yangu ikiwa kijana hatakuwa pamoja nami? Usiniache nikaione huzuni ile itakayompata baba yangu. Sasa Yusufu akaona huruma kwa ndugu zake na alishindwa kuvumilia na kuamua kuwaambia ukweli. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia zaidi mbele ya wote waliokuwa wamesimama karibu naye. Akapaza sauti akasema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Watu wote waliokuwa pale wakatolewa nje, wakabaki wale ndugu zake tu. Kwa hivyo hapakuwepo mtu mwingine yeyote mahali pale wakati Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake. Naye akalia kwa sauti kubwa kiasi kwamba Wamisri huko nje walimsikia, hata watu walioko kwenye nyumba ya Farao wakapata hizo habari. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ni Yusufu. Je, baba yangu angali hai bado? Lakini ndugu zake hawakuweza kumjibu kwa sababu walipatwa na hofu kuu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, sogeeni karibu nami. Waliposogea akasema, mimi ni ndugu yenu Yusufu, yule ambaye mlimuuza Misri. Sasa msihuzunike wala msijichukie wenyewe kwa kuniuza huku, kwa sababu ilipaswa kuwa hivyo ili kuokoa maisha ya watu wengi. Na hiyo ndiyo sababu Mungu alinituma niwatangulie ninyi kuja huku Misri. Kwa miaka miwili sasa imekuwepo njaa katika nchi. Pia kwa miaka 5 ijayo hapata kuwepo kulima wala kuvuna. Lakini Mungu alinitanguliza mbele yenu ili kuhifadhi mabaki kwa ajili yenu katika nchi na kuokoa maisha yenu kwa wokovu mkuu. Kwa hiyo basi, si nyinyi mlionileta huku, bali ni Mungu alinifanya kuwa baba kwa Farao, bwana wa watu wa nyumbani mwake wote na mtawala wa Misri yote. Sasa rudini haraka kwa baba yangu na mmwambie, Hili ndilo mwanao Yusufu asemalo: Mungu amenifanya mimi kuwa bwana wa Misri yote. Shuka uje kwangu, wala usikawie, nawe utaishi katika nchi ya Gosheni na kuwa karibu nami, wewe, watoto wako na wajukuu wako, makundi yako ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, pamoja na vyote ulivyo navyo. Nitawatunza huko kwa sababu bado iko miaka mingine 5 inayokuja ya njaa. La sivyo, wewe na nyumba yako na wote ulio nao mtakuwa fukara. Yusufu akaendelea kusema, mwambieni baba yangu juu ya heshima yote niliyopewa huku Misri na kuhusu kila kitu mlichokiona. Mleteni baba yangu huku haraka. Ndipo akamkumbatia Benjamini ndugu yake na kulia, naye Benjamini akamkumbatia akilia. Yusufu sasa akawabusu ndugu zake wote huku akilia. Habari zilipofika kwenye jumba la Farao kwamba ndugu zake Yusufu wamefika pale Misri, Farao na maafisa wake wote wakafurahi. Farao akamwambia Yusufu, waambie ndugu zako, pakieni wanyama wenu, rudini mpaka nchi ya Kanaani, mkamlete baba yenu na jamaa zenu kwangu. Nitawapa sehemu nzuri sana ya nchi ya Misri, nanyi mtafurahia unono wa nchi. Chukueni magari ya kukokotwa kutoka Misri kwa ajili ya watoto wenu na wake zenu. Mkamchukue baba yenu mje, msijali kamwe kuhusu mali zenu, kwa sababu mema yote ya Misri yatakuwa yenu. Yusufu akawapa magari ya kukokotwa kama Farao alivyoagiza, pia akawapa mahitaji kwa ajili ya safari yao, kila mmoja mavazi mapya, lakini Benjamini alimpa shekeli 300 za fedha na jozi 5 za nguo. Basi wakatoka Misri na kufika kwa baba yao Yakobo katika nchi ya Kanaani. Wakamwambia baba yao, Yusufu angali hai, ukweli ni kwamba yeye ndiye mtawala wa Misri yote. Yakobo akapigwa na bumbuazi. Haikuwa rahisi kuamini juu ya habari hizo mpya anazozisikia. Lakini walipokwisha kumweleza kila kitu ambacho Yusufu alikuwa amewaambia, na alipoona magari ya kukokotwa aliyokuwa amepelekewa na Yusufu kwa ajili ya kumchukua ili ampeleke Misri, roho ya baba yao Yakobo ikahuishwa, ikapata tumaini jipya. Yakobo akasema, nimesadiki mwanangu Yusufu bado yu hai, nitakwenda nikamwone kabla sijafa. Katika Biblia Takatifu inaposimulia juu ya habari za Yusufu kujipambanua mbele ya ndugu zake, inasimulia kwa namna ya tofauti na wasimuliavyo Waislamu. Kwa mujibu wa Waislamu, inasimuliwa kuwa baada ya kurudi kutoka Misri katika ile safari yao ya kwanza, muda ukaenda na ukame ukaendelea. Chakula walichonunua katika safari yao ya kwanza walikitumia kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka wa pili ulipoingia, hawakuwa tena na chakula wala hela. Hivyo wakaamua kuchukua baadhi ya bidhaa watakazoenda nazo Misri na wazitumie bidhaa hizo kubadilishana kwa chakula. Basi wakafunga safari wakarudi tena Palestina. Na walipoingia kwa Yusufu wakaanza kumbembeleza, ewe waziri, matatizo yameturudia tena sisi na jamaa zetu nyumbani, na sisi leo tumekuja na bidhaa duni kabisa. Tunajua bidhaa hizi haziwezi kununua chakula cha kutosha. Kwa hiyo tunakuomba utupimie kipimo kikubwa kuliko tunachokupa sisi. Tunajua pesa zetu hizi ni duni, kwa hiyo tunaomba utoe sadaka juu yetu, na Mungu anawalipa wema wenye kutoa sadaka. Wakadhalilika mbele ya Yusufu. Yusufu akaona inatosha wasidhalilike ndugu zake, akasema, basi mmedhalilika vya kutosha. Akaona huu ndio wakati sahihi wa kujitambulisha kwao ndugu zake. Akawaambia, mnakumbuka mlichomfanyia Yusufu ndugu yenu na ndugu yake Benjamin? Wale ndugu wakashtuka. Vipi mfalme huyu, waziri huyu anajua habari za ndugu yetu Yusufu na ndugu yake? Nani aliyekuja kumdokeza habari hizi na habari za ndugu yetu Benjamin? Wakati tulivyofanya mambo yale tulikuwa wenyewe tu. Ndugu zake wakaanza kuhisi, au huyu waziri ndiye Yusufu tuliyemuuza utumwani kwa wale wafanyabiashara waliokuwa wakija huku Misri. Basi kwa fadhaha na mstuko wakaamua kumuuliza, hivi wewe ndiyo Yusufu? Akawajibu, ndiyo, ni mimi Yusufu, na huyu ni ndugu yangu mdogo wangu Benyamini. Akawaambia ndugu zake, hivi mnajua kilichonifikisha hapa? Ni subira na kumcha Mwenyezi Mungu ndicho kilichonitoa kisimani, Ndicho kilichoniokoa na vitimbi vya wanawake, ndicho kilichonitoa jela na kunipeleka mpaka kwenye cheo hiki cha uwaziri. Wale ndugu zake wakamwambia Yusufu, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amekuchagua wewe, Mungu amekuweka katika daraja kubwa kuliko sisi, ijapo sisi ni wakosaji. Wakaanza kulalamika sana mbele yake Yusufu, wakizungumza kuutaka msamaha. Yusufu akawaambia, msilalamike sana, hamna matatizo yoyote, msiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu atawasameheni. Wakamwambia Yusufu ya kwamba baba yetu hivi sasa macho yake hata hayaoni tena kwa kukulilia wewe, na amedhoofu kwa mawazo kukufikiria wewe, japo ni miaka zaidi ya 35 imepita sasa tangu akupoteze, hajamaliza kuomboleza. Waliposema hivyo, Yusufu akawaambia, chukueni kanzu yangu, na kama baba haoni basi mwekeeni kanzu hii juu ya uso wake, na kuanzia hapo ataanza kuona tena. Muda huo huo upofu wake utamuisha. Lakini Yusufu akawaambia tena, sasa na muhame huko Palestina, nyinyi wote mje huku Misri ninapoishi mimi. Basi msafara ukaondoka kwa furaha sana, na kanzu ya Yusufu wameibeba mikononi. Kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, kabla hawajafika nyumbani kwa Yakub, wakiwa njiani mbali kabisa, Yakub akasikia harufu ya mwanawe Yusufu kama anakuja anasogea. Yakub akawaambia watu waliokuwa nao pale nyumbani kwake ya kwamba, mnajua harufu ninayoisikia hivi sasa ni harufu ya mwanangu Yusufu. Hapo watu wale wanaorudi kutoka Misri hata walikuwa hawajafika pale nyumbani kwao, wapo mbali kidogo, lakini baba anasema anasikia harufu ya Yusufu mwanawe. Wale watu aliokuwa nao pale nyumbani muda huo wakahamaki na kumwambia, yaani baba, bado upo kule kule kwenye huzuni na maombolezo ya mwanao, hata miaka mingi imepita sasa. Basi walipofika wale watoto wake waliotoka Misri, wakaiweka ile kanzu ya Yusufu mbele ya baba yao, na hapo hapo upofu ukamtoka baba yao na akaanza kuona tena. Yakub akawaambia watoto wake wale aliokuwa nao pale nyumbani, mnaona nilisema mimi hivi, mnayajua ya Mungu nyinyi? Wale watoto wake waliotoka Misri wakasema kumwambia baba yao, baba, mtoto wako ameshakuwa mfalme, amekuwa kiongozi mkubwa sana. Lakini Yakub akaonekana hajafurahi kabisa. Watoto wake wakamuuliza, vipi, mbona tunakupa habari njema lakini unaonekana hushughuliki nazo? Akawaambia, kwanza nielezeni yupo katika mila gani, katika dini gani? Mnaelezea nini kwa shauku kuhusu ufalme na wakati ufalme ni mambo ya kidunia tu? Yakub alikuwa ni mcha Mungu mwenye imani kubwa ya dini. Kwake habari njema ilikuwa ni kama mwanawe bado hajapotoka, anafuata mila za kwao na hajafuata mila za kigeni huko alipokwenda, na akawa mshirikina. Baada ya hapo wakapanga safari. Yakub pamoja na familia yake kwa ujumla wakaondoka kuelekea Misri. Wakiwa wanaingia Misri, Yusuf akapata taarifa kwamba baba yake na ndugu zake wote wapo njiani kutokea Palestina wanakuja kwake, na Yusufu akawaandalia mapokezi. Walipoingia katika jumba la Yusufu, akanyanyuka akakumbatiana na baba na ndugu zake na akawaambia, ingieni Misri, tulieni hapa, mmefika sehemu salama. Yusufu aliwakalisha baba na mama yake kwenye kiti chake cha enzi alichokuwa kikitumia, na baada ya hapo baba, mama na nduguze wote wakapomoka na kumsujudia Yusufu. Hii ilikuwa sijda ya salamu na kukiri utukufu wake Yusufu, lakini haikuwa sijda ya ibada. Ilikuwa ni sijda ya heshima na maamkizi, kama sijda ya Adam aliyosujudiwa na malaika. Basi wote wakamsujudia Yusufu, na Yusufu alipoona hayo, hapo ndipo akawatafsiria maana ya ile ndoto yake ya kusujudiwa na nyota na mwezi, ndoto aliyoiota zamani miaka yapata 40 iliyopita. Na akamkumbusha baba yake na kumwambia, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto niliyoiota kipindi kile ya kusujudiwa na nyota na mwezi.
The Story Book.
Kwa mujibu wa Biblia Takatifu sura ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 34 imeandikwa, hivyo Israeli, yani Yakobo, akaondoka na vyote vilivyokuwa mali yake, naye alipofika Beersheba akamtolea dhabihu Mungu wa Isaka baba yake. Mungu akanena na Yakobo katika maono usiku, akamuita Yakobo, Yakobo. Akajibu, mimi hapa. Mungu akamwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako, usiogope kushuka Misri, kwa maana huko nitakufanya taifa kubwa. Nitashuka Misri pamoja nawe, nami hakika nitakurudisha tena Kanaani. Mikono ya Yusufu mwenyewe ndiyo itakayofunga macho yako. Kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu yaliyomuongoza Yakobo aende Misri na asiwe na wasiwasi, na atakuwa salama katika mikono ya Yusufu mpaka kitakapomkuta kifo, Yakobo akafanya maamuzi sasa ya kwenda Misri. Yakobo akaondoka Beersheba, nao wana wa Israeli wakamchukua baba yao Yakobo na watoto wao na wake zao katika magari ya kukokotwa yale Farao aliyokuwa amempelekea Yakobo yakamsafirishe kumleta Misri. Wakachukua pia mifugo yao na mali walizokuwa wamezipata Kanaani. Yakobo na uzao wake wote wakashuka kwenda Misri. Akachukua wanawe na binti zake, wajukuu wake wa kiume na wa kike, yaani uzao wake wote mpaka Misri. Wote walikwenda Misri pamoja na Yakobo, waliokuwa wa uzao wake hasa, pasipo kuhesabu wakwe zake, walikuwa watu wapatao 66. Walipofika nchi ya Gosheni, gari kubwa zuri la Yusufu liliandaliwa, naye Yusufu akaenda Gosheni kumlaki baba yake. Yusufu alipofika mbele ya baba yake, akamkumbatia na akalia kwa muda mrefu. Yakobo akasema kumwambia Yusufu, sasa niko tayari kufa, kwa kuwa nimejionea mwenyewe kwamba bado uko hai. Ndipo Yusufu akawaambia ndugu zake na watu wa nyumbani mwa baba yake, nitapanda kwa Farao na kumwambia ndugu zangu na watu wa nyumbani mwa baba yangu waliokuwa wakiishi katika nchi ya Kanaani wamekuja kwangu. Watu hao ni wachunga mifugo, wamekuja na makundi ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, pamoja na kila kitu walicho nacho. Kweli Yusufu akawapeleka hao nduguze kwa Farao, na Farao akawapokea. Wale ndugu wakamwambia Farao, tumekuja kukaa huku kwa muda mfupi kwa sababu njaa ni kali huko Kanaani na mifugo ya watumishi wako haina malisho. Kwa hiyo sasa tafadhali turuhusu watumishi wako sisi tukae hapa Gosheni. Farao akamwambia Yusufu, baba yako na ndugu zako wamekuja kwako, nayo nchi ya Misri ipo mbele yako. Uwakalishe baba yako na ndugu zako katika sehemu iliyo bora kupita zote katika nchi, na waishi Gosheni. Yakobo akaishi Misri miaka 17, nayo miaka ya maisha yake ikatimia kuwa 147. Wakati ulipokaribia wa Yakobo kufa, akamwita mwanawe Yusufu na kumwambia, kama nimepata kibali machoni pake, yaani akimaanisha machoni pa Mungu, basi weka mkono wako chini ya paja langu na uniahidi kuwa utanifanyia fadhili na uaminifu. Usinizike Misri, lakini nitakapopumzika na baba zangu unichukue kutoka Misri ukanizike walipozikwa baba zangu. Yusufu akamwambia, nitafanya kama unavyosema. Kwa msisitizo Yakobo akasema, niapie. Na Yusufu akaapa kutunza ahadi yake mbele ya baba yake. Baada ya muda Yusufu akaambiwa, baba yako ni mgonjwa. Yusufu akawachukua wanawe wawili, Manase na Efraimu, akaenda nao kumwona baba yake. Yakobo alipoambiwa mwanao Yusufu amekuja kukuona, akakusanya nguvu zake akaketi kitandani. Hapo waliyazungumza mengi, hasa ya utabiri wa taifa la Israeli. Mimi nimeyakatisha, ila ukisoma Biblia utayaona. Baada ya hapo Yakobo akawaita wanawe wote na kisha akasema, mimi niko karibu kukusanywa kwa watu wangu, akimaanisha kutangulia mbele za haki, kufa aende huko walipo baba zake, ndiyo maana anawaita watu wangu. Kisha Yakobo akaendelea kusema, mnizike pamoja na baba zangu kwenye pango katika shamba la Efroni Mhiti, pango lililoko katika shamba la Makpela karibu na Mamre huko Kanaani, shamba ambalo Abrahamu alilinunua kwa ajili ya mahali pa kuzikia. Yakobo ilikuwa anawaaga wanawe ya kwamba siku za maisha yake duniani zimekwisha. Akawaaga wanawe na hata akachagua na kuwaelekeza wakamzike wapi atakapokufa. Basi Yusufu akamwangukia baba yake, akalia juu yake na akambusu. Yakobo baba yake Yusufu akafa. Yusufu akawaagiza matabibu waliokuwa wakimhudumia baba yake wamtie dawa ya kuzuia mwili wake usioze, ili waweze kumsafirisha kumpeleka mpaka Kanaani, wakamzike huko alikopachagua.
Kisha Yusufu akaomba ruhusa kwa Farao ili akamzike baba yake, na Farao akamruhusu asafiri yeye na jamaa zake wote na hata baadhi ya maafisa wa Farao. Ndugu zake Yusufu walipoona kwamba baba yao amekufa, wakasema, itakuwaje kama Yusufu ataweka kinyongo dhidi yetu na kutulipa mabaya yote tuliyomtendea? Kwa hiyo wakampelekea Yusufu ujumbe wakasema, kabla baba yako hajafa aliacha maagizo haya. Alisema, hili ndilo mtakalomwambia Yusufu: ninakuomba uwasamehe ndugu zako dhambi na mabaya kwa vile walivyokutenda vibaya. Sasa tafadhali samehe dhambi za watumishi wa Mungu wa baba yako. Ujumbe huu ulipomfikia Yusufu na wale ndugu zake, wakaja na kujitupa chini mbele yake wakasema, sisi ni watumwa wako. Lakini Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Mlikusudia kunidhuru, lakini Mungu alikusudia mema, ili litimie hili linalofanyika sasa, kuokoa maisha ya watu wengi. Hivyo basi msiogope, mimi nitawatunza ninyi nyote pamoja na watoto wenu. Akawahakikishia na kusema nao kwa wema. Yusufu akakaa katika nchi ya Misri, yeye pamoja na jamaa yote ya baba yake, akaishi miaka 110. Siku moja Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ninakaribia kufa, lakini kwa hakika Mungu atawasaidia na kuwachukueni kutoka nchi hii na kuwapeleka katika nchi aliyomwahidi kwa kiapo Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo Yusufu akafa akiwa na umri wa miaka 110. Baada ya kumtia dawa ili asioze, akawekwa kwenye jeneza huko Misri.
The Story Book.
Nabii Yusufu akaishi Misri maisha yake yote, na alipofika umri wa miaka 110 Mungu akamchukua. Lakini kabla ya kifo chake, inaelezwa kwamba Yusufu aliwaomba nduguze atakapokufa wauchukue mwili wake wausafirishe wakamzike kwao Palestina, wakamzike kando ya babu na baba zake. Basi Yusufu alipofariki, wakausafisha mwili wake, kisha wakautia katika jeneza ukahifadhiwa pale Misri. Inasemwa ulikaa mpaka enzi za Nabii Musa. Musa wakati anafanya ile safari ya kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri utumwani kuwapeleka Kanaani, ndio wakaubeba na mwili wa Yusufu. Inaelezwa ya kwamba Yusufu akaenda kuzikwa eneo linaloitwa Hebroni. Pale alipozikwa Yusufu mpaka hivi sasa pana kijiji kinaitwa Balata. Eneo lile linatambulika kama eneo tukufu ama eneo takatifu alipozikwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Pale alipozikwa Yusufu panatambuliwa na dini zote tatu za Mungu mmoja, dini za Abrahamu, Wakristo, Waislamu na Wayahudi. Lakini kwa miaka mingi hivi sasa Wasumeria wa Kiyahudi ndio wamekuwa wakipasimamia eneo lile. Pamejengwa majengo ambayo yalijengwa tangu mwaka wa 1886. Panatambulika kuwa ndiyo sehemu alipozikwa Nabii Yusufu. Lakini pana utata wa namna mbili. Namna ya kwanza ni nani apamiliki pale? Hizi dini tatu zote zinapagombania, zote Yusufu kwao ni mtukufu, ila kwa muda mrefu pamekuwa chini ya uangalizi wa Wasumeria wa Kiyahudi. Lakini mvutano wa namna ya pili unakuja. Je, ni kweli hapo ndipo alipozikwa Yusufu? Wako wanaakiolojia ambao wanasema wamefanya tafiti na wamebaini ya kwamba hakuna ushahidi wowote wa kihistoria wa masalia ya kale unaothibitisha pale kweli ndipo alipozikwa Yusufu, na yote yanayosimuliwa kwenye safari ya kifo chake mpaka pale kwenda kuzikwa ni ukweli. Historia haionyeshi masalia au ushahidi wowote ule kuthibitisha juu ya kutokea kwa tukio hili. Biblia ilipokuja kuandikwa baadaye ikaleta utata zaidi. Maeneo mbalimbali ya lile eneo la Shekemu, karibu na hapo lililopo kaburi linalotambulika sasa, pakatajwa maeneo mbalimbali kwamba huenda ndipo yalipo masalia ya mwili wa Yusufu.
Mpaka hivi leo, japo iko sehemu moja pale Balata ambapo inaaminika hapo ndipo alipozikwa Yusufu, lakini sehemu zingine ziko zinazotajwa na utata unaendelea kutafuta wapi hasa yalipo masalia ya mwili wa Yusufu ama lilipo kaburi la mwili wa Nabii Yusufu. Profesa Jamal April, Jamal Mustafa.
The Story Book.
Mimi naitwa Jamal Mustafa, Jamal April, Professor. I gotta tell you something. Kama unataka saa kali, kuna wanangu hawa wanaitwa Order Stores. Wana saa kali sana za kila aina, zilizokaa kibrazameni, zilizokaa kiofisi, zozote zile unazozitaka. Order Stores wanaweza kuwa ni option nzuri ya kukupa kile ambacho unahitaji chenye ubora kwa uhakika kabisa na kwa bei nzuri kabisa. Lakini pia kwa wale wanangu ambao wanapenda miguu mikali, shout out to my man Fundi Miguu. Lakini kwa wale ambao pia wanapenda miguu mikali, shout out to my man Fundi Miguu. Fundi Miguu ana kila aina ya viatu, kila aina ya trend ya viatu vipya inayoingia vinapatikana kwa Fundi Miguu. So kama unahitaji kiatu kikali, iwe ni raba, iwe ni sendo, iwe ni viatu vya kiofisi, mcheki Fundi Miguu. Follow Instagram, utapata mawasiliano yake Instagram na namba za simu. So you got to check him out, Fundi Miguu.